Kishki TV, nuru ya dini yako.
Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Street Daawah. Na leo Street Daawah, baada ya kimya cha muda mrefu sana, Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo. Leo tumebukia hapa katika maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, Tanzania, mitaa ya Kampala ya Relini. Hii sio Kampala ya Uganda, hii ni Kampala Gongo la Mboto. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii, na swali langu leo linasema hivi: ni nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa? Hilo ndio swali langu la leo, na jibu lake huyo ni Nabii Adam alayhi salam. Yeye hakuzaliwa lakini alikufa. Tuanze tukawasikilize watu wa hapa watatuambia nini. Hapa nakutana na brother. Brother, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi. Vipi?
Hali yako?
Salama kabisa.
Naomba nitajie ni nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa?
Nabii Isa ibn Maryam.
Naam?
Nabii Isa ibn Maryam.
Pole sana brother, umechemsha. Naomba niambie nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Hamna nabii ambaye wa Allah alizaliwa akafa.
Umjui au hayupo?
Simfahamu.
Asante sana. Nani atamsaidia bro? Mambo vipi?
Safi mjomba.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hassan. Hassan, ni nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Hajazaliwa lakini alikufa. Hapo kugumu hapo shehe wangu.
Eh?
Hapo kugumu.
Ah, kaka, hebu wasaidie wenzako. Bro, usiondoke bwana, nitakupatia jibu mkishindwa.
Naam.
Nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Da, hapo kidogo umeniacha njia panda shehe.
Kweli?
Yes.
Ah, hiyo mwanangu ngumu hiyo mwanangu hiyo. Hiyo.
Eh?
Ah, hiyo sio poa. Sio poa poa.
Naomba niambie ni nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Adam.
Eh?
Adam.
Asante sana. Brother amepata, na kama ambavyo tutasema mtu akipata sisi tunampa zawadi. Bwana bro, zawadi yako hii hapa bwana. Tunaomba ufungue, utuambie huko ndani kuna nini.
Kuna
Itoe basi watu waione. Sasa akasema Mashi kampa mtu bahasha tupu. Hiyo ya kwako bwana. Tupige picha moja kumbukumbu kwa sababu umepata swali ambalo mwenzako kachemsha.
Asante sana.
Asante sana. Niko na brother hapa. Naomba nitajie nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa?
Hiyo sijui.
Naomba niambie ni nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa?
Mimi sijui.
Unaitwa nani kaka?
Abubakar Abedi.
Sheikh Abubakar, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, natoka Kishki TV. Hichi ni kipindi kinaitwa Street Daawah. Tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Naomba niambie ni nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa?
Nabii wa Allah?
Nabii wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa.
Hilo changamoto hilo.
Changamoto.
Nipe elimu nijue.
Huyo ni Nabii Adam bwana.
Nabii Adam.
Sijazaliwa yule.
Shukrani.
Asante sana. Bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima?
Fresh kabisa.
Niambie unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Shukuru Sangali.
Nitajie nabii wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa.
Hajazaliwa lakini alikufa. Sio Nabii Isa huyo?
Mimi sijui. Asante sana bwana. Umefeli bwana. Ngoja nikupe elimu.
Ndio.
Huyo ni Nabii Adam bwana.
Nabii Adam.
Naomba uniambie nabii gani wa Allah ambaye hakuzaliwa lakini alikufa?
Nabii gani wa Allah?
Ambaye hajazaliwa lakini alikufa.
Yesu.
Eh?
Yesu.
Ah, umechemsha bwana. Bro, msaidie mwenzako. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Shabani Omari bwana.
Shabani, swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Eti nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Hajazaliwa na lakini alikufa. Tukisema Mtume Muhammad amezaa. Bwana, swali lako gumu ndugu.
Gumu, mimi nawasaidia bwana, sawa? Huyo ni Nabii Adam bwana.
Nabii
Nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa?
Nabii Isa.
Nabii Adam.
Eh?
Adam.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu amepata bwana. Hilo ndio jibu sahihi. Huyo ni Nabii Adam. Kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Na bro, zawadi yako hii hapa bwana. Chukua bahasha hii hapa.
Alafu fungua tuone humo ndani kuna nini. Shingapi hiyo?
Shilingi 5,000.
Bana, ndo zawadi yako bana. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Hii ni Street Daawah na leo nilikuwa hapa katika mitaa ya Gongo la Mboto, Kampala Relini, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Swali langu leo lilikuwa likuuliza watu waniambie nabii gani wa Allah ambaye hajazaliwa lakini alikufa. Huyo ni Nabii Adam alayhi salam. Yeye hakuzaliwa, Allah alimuumba. Alafu waliofuatia wote wao walizaliwa wakitoka katika asili ya Adam na Hawa. Asante kwa wote ambao walikuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Nganga. Asante pia kwa mwenzangu Khalid Omar. Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.